Albino Killings in Tanzania, A Loving Father, It Was Not Russia, Udhamini Ughaibuni, Letters to EBM, True Memoirs of the Scholarship Guy, From Shitwa to Trumpland, Claire Francisca, the Happiest Girl on Earth, Imperialism 2.0, Why Africa, Letters to Unborn Daughter, Faustina Marie, na PhD Scholarships for Africans in the United States of America. Ni vitabu 11. Vitabu vya 11 vina sifa moja ya pamoja. Unaweza kufikiria ni sifa gani? Vitabu hivyo 11 vimeandikwa na mtu mmoja. Mwandishi ni huyu mmoja. Mwandishi huyo ni Ernest Boniface Makulilo. Na mimi hapa ndiyo Ernest Boniface Makulilo, mwandishi wa vitabu hivyo 11. Nipo katika safari ya kuandika vitabu 100. Nimeshaandika vitabu 11. Nina mpango wa kuandika vitabu vinginevyo mpaka vifike 100. Ninawezaje kuandika vitabu? Ninafanyaje fanyaje? Ndiyo malengo ya YouTube channel yangu ambayo inaelezea ni jinsi gani na wewe kama una malengo ya kuandika vitabu unaweza kuandika na unawezaje kuvipublish vitabu vyako. Vitabu vyangu hivi vyote vinapatikana katika mtandao wa Amazon kwa huko Marekani. Kwa walioko Tanzania vile vile kuna mtandao unaitwa Simu Gazeti, ni application ya simu ambayo unaweza ukaipata vitabu hivyo hivyo kwenye njia ya electronic, lakini kama ukitaka hard copy ya hivi vitakuwa kwenye Amazon. Mimi silipi hata senti moja kuandaa vitabu hivyo mpaka naviweka kwenye mtandao wa Amazon. Ninaamini na wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanataka kuandika vitabu ila wanashindwa waanzie wapi. Mimi nilikuwa kama wewe. Nilikuwa na bonda naandika kitabu lakini hujui unaanzia wapi, unajua ni gharama kubwa. Mimi silipi hata senti moja. Mimi ninachokitumia ni nguvu yangu. Yaani ukishaandika kitabu na kukiweka kwenye Amazon, silipi hata senti. Kama kitabu kikiuzwa sasa, ndio mnagawana hela kati ya wewe na Amazon. Unaweza kana sababu zako weza kuandika vitabu, it's okay. Mimi na sababu zangu mimi kama mimi za kuandika vitabu zitakuwa zinafanya mimi kuwa motivated kuandika vitabu, na wewe una sababu zako. Lakini ukiachilia sababu gani ulionayo ya kutaka kuandika vitabu, chaneli yangu itaweza kukusaidia wewe kujua hatua ya kwanza ni ipi, hatua ya pili ni ipi, hatua ya tatu ni ipi. Huwa unaandika vitabu kwa niaba ya kutengeneza hela ili upate hela, au unaandika vitabu kwa niaba ya ku create legacy, kuacha kumbukumbu na kuweza kuwasaidia watu wengine kama ninavyofanya. Sasa basi, katika YouTube channel yangu nina YouTube ambayo ni maarufu ambayo ni EBM Scholars YouTube channel, ambayo hiyo ina mambo mengi sana, ni ya Kiingereza ile channel, lakini watu wengi kwa wamekuwa wanahitaji videos nyingi za Kiswahili. Kuogopa kuwachanganya watu ambao wanaangalia zile videos, kwa sababu kuna watu wa Marekani wengi wanaongoza nchi kuangalia video yangu sasa hivi ni wa Marekani ambao ni over 30%, alafu nakuja nchi nyinginezo. Kwa hiyo kuondoa usumbufu wa kuchanganya, unaweka pale watu wajue hii lugha gani unaongea, watu hawajui lugha gani unaongea. Kwa hiyo nimeona ni vizuri na channel nyingineyo ya kuongea mambo mengi specific kwa niaba ya watu wanaojua Kiswahili, ambao inaweza kuwasaidia kama ni Mtanzania, ni Mkenya, Mkongo, mtu wa Burundi, mtu wa Rwanda. Hapa ndiyo mahala pake utakapoweza kupata jinsi gani unavyoweza kuandika kitabu na kukiupload, kukiweka kwenye Amazon na kuweza kukiuza bila kulipia gharama yoyote ile pale upfront wewe kama mwandishi. Lakini vile vile unaweza kutumia channel hii kuweza kupata njia nyinginezo kama unatafuta udhamini wa elimu ya juu, scholarships, kwenda kusoma, kwenda kuishi, kwenda kufanya kazi nchi nyinginezo. Kwa hiyo ninachokuomba, jaribu kusubscribe katika channel hii uweze kupata mambo mengi. Kwa hiyo nitakachokifanya nitatoa series ya uandishi wa vitabu, hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho. Ni kipindi gani unaperuzi motivation ya kuandika, tricks zipi unazozitumia, resources zipi unaweza kuzitumia katika uandishi. Kuna resources nyingi sana ambazo watu wabidi mzifahamu katika kutumia katika uandishi. Moja ya resource ambayo mojawapo Ni mojawapo ni ile ambayo unaweza ukawa unaongea alafu nani inaweza ina type kwa niaba yako. Kwa hizo ni resources kadhaa. Kwa mfano ukija kwenye Microsoft Word ni hii hapa. Sasa nitakuwa naongea alafu utaona na type. I'm writing the book about scholarships. Period. Why is it very important? Question mark. Sijui kama unaweza kaona, ngoja niweze kuikuza, sijui. Okay, nataka kuikuza maneno, sijui kama yataonekana makubwa zaidi. Okay. Nadhani mwisho ni size 200. Sijui kama nilikuwa naongea ina type kwenye Microsoft Word. Kwa kuna hizo resources ambazo naweza kukwambia. Lakini kuna resources zingine unachukua hiyo hapo, huhitaji kuwa na nani na mtu ambaye kufanyia kazi za kuweza kuangalia kama umekosea Kiingereza, umefanya nini. Kwa kuna resources, nitakupa hizi resources zote, ni bure hizi resources. Kwa hiyo tuungane pamoja, jinsi gani kuandaa book cover, jinsi gani unavyoweza kukaa na kufikiria book title yako ni ipi. Mimi niliwezaje kuja na hizi book titles zote? Hizi book titles. Kwa nini kuja na Imperialism 2.0, why Africa? From Trump and from shit to Trumpland. Kwa nini nimekuja na A Loving Father? Kwa nini kitabu title wote nilifikiria kwamba kuweka hiyo hapo it was not Russia? Kwa nini nilitumia rangi nyekundu na blue? Unaona? Na nyeupe kama unavyoona humu ndani. Kumbuka bendera ya Marekani ina rangi hizi hapa, hizi tatu. Hizi ndio rangi kubwa. Kama unavyoona bendera ya Marekani hii hapa. Kuna rangi nyeupe, kuna blue, alafu kuna nyekundu. Ndio maana kutumia hizi rangi hizi hapa. Kwa hiyo unavyoandaa kitu, naandaa vitu vya namna ile pale kuangalia hizo factors zote. Lakini vile vile blue na nyekundu inawakilisha vile Democrats ambao ni blue, red kama ni Republican. Kwa hiyo nimetumia rangi zote mbili. Kwa nini unaona? Kwa A Loving Father, kwa nini kuna vitu vyote vya msingi hivyo hapa inabidi uviangalie. Achana na mambo kwamba you don't judge a book by its cover. Umuhimu wa book cover ni upi? Kwa hivyo vitu vyote tutakuwa tunaweza kuvijadili hapa na kuweza kukuguide kama mwandishi kuweza kufanikiwa kwenda katika hatua nyingine. Kazi unataka kuifanya, subscribe katika YouTube channel hii na anza kushare videos hizi kwenye makundi mbalimbali, kwenye social media mbalimbali. Mtu asikose sababu ya kuandika kitabu. Uwe mwalimu wa shule ya msingi, uwe wewe ni machinga, unaweza kuandika kitabu chako, experience yako kama umachinga. Mfano katika kitabu hiki hapa ndio naambia watu usisubirie mpaka kuzeeka au uwe maarufu uje kuwa kama kina Mengi, kama kina Mkapa ndio uweze kuandika kitabu chako. No, huhitaji kusubiria mpaka uwe rais kama kina Kikwete kuandika kitabu. Hichi ni kitabu cha historia ya maisha yangu. Mimi sio maarufu kama kina Mengi. No. Lakini ndio hichi hapa maisha yangu. Naanza na the decision year 1994 1995. Three important things happened between 1994 and 1995 in Kigoma, my hometown. They all made sense to me back then when I was just fifth grade. I was a 13-year-old boy, ambitious, determined, dedicated, and a true believer of everything is possible. Fast forward 23 years later, everything I dreamed of and planned at that moment connected today. This is the point where I agree with Steve Jobs that you can't connect the dots by looking forward. You can only connect them by looking backward. So you have to trust that the dots will somehow connect in your future. You have to trust in something, your gut, destiny, life, karma, whatever. This approach has never let me down, and it has made all the difference in my life. That was Steve Jobs. Kwa hiyo haya ndo naelezea what are the important things happened wakati niko darasa la 5 back in 1994 1995, kwamba kwa nini nije kusoma, kwa nini nije kuishi Marekani, kwa nini nije kufanya hivi, nitakuja kuwa nani? I predicted everything, na kila mtu aliyosoma na mimi kuanzia shule ya msingi, sekondari, O level, A level, chuo kikuu, bachelor, anajua nilichokuwa nakizungumza. That's what I accomplished. Kwa hiyo huhitaji kuwa superstar. Hichi kitabu kina barua zote ambazo nimeandikia mtoto wangu Claire. Kwa huhitaji kuwa maarufu mpaka usijue uandike kitu. No, hizi letters nimeandikia mtoto wangu Faustina, nimemwandikia kitabu ambaye mtoto ana mwaka mmoja. Nilimwandikia kitabu siku ambayo amezaliwa tu. Letters to my unborn daughter. Kwa hivyo ni vitu mbalimbali. Kwa ukisema andika kitabu usisubirie mpaka uje kuwa na degree. Hata kama ulishia darasa la pili B, you can write a book. Nitakuguide jinsi gani unaweza kufanya uandishi wa vitabu.
Kama ulikuwa ufahamu, kitabu cha Penzi Kitovu cha Uzembe cha marehemu Edwin Semzaba alikiandika kitabu, kama sijakosea, alikuwa bado yuko form 2. Alikuwa kwa sekondari, mwanafunzi wa sekondari aliandika kile kitabu ambacho ni one among the masterpieces. Kwa huhitaji kusubiria mpaka uje kuwa maarufu sana ndio andike kitabu. No. Kuna mbinu za uandishi, kuna jinsi ya kuandika. Hutumii gharama yote zaidi ya wewe muda wako, pen na karatasi au Microsoft computer na kuanza kutype. Tufanye utaratibu wa kuweza kuona vitabu vingi ili kuweza kuandaa kizazi kijacho. Mimi leo hii nikifa, nimeandaa vitabu vinne kwa watoto wangu. Ngoja nikuonyeshe haraka haraka. Vitabu vinne. Kitabu kingine kiko wapi? Si whatever, okay. Kwa haraka haraka kuna kitabu kingine hiki hapa, sorry. Faustina, si kwamba amezaliwa, nilitoa hichi kitabu Letters to My Unborn Daughter, Faustina Marie. Benedict kitabu chake hiki hapa. Claire kitabu chake hiki hapa. Hiki hapa kitabu changu mwenyewe. Kwa hata kama leo nikifa, mjukuu wangu ambaye sintamuona atajua mimi ni nani. Watoto wangu, they know how much I love them, how much I was thinking about their future. Kwa hivyo ni vitu unaweza kuvifanya. Huhitaji kuwa na degree ya ajabu ndio uweze kufanya vitu vya namna ile pale. Ungana na mimi hapa Ernest EBM katika channel yangu mpya ya Kiswahili. Bye bye.